حي على الفلاح.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ahad al-fardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Baba zangu, kaka zangu na wadogo zangu, ningependa kutumia fursa hii kama ilivyosemwa kusalimia, lakini salamu zangu nitajaribu kukumbusha mambo machache kuhusiana na ile mada ambayo haswa ilikuwa imekusudiwa, japo sipiti kwenye mapito ya shehe kwa sababu viatu vyake mimi siwezi kuvivaa. Makusudio ilikuwa ni kuzungumzia nafasi ya mume katika kuimarisha ndoa. Ndoa ni ibada. Ni ibada kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada hii anaipenda na anairidhia. Unapoizungumzia ibada ya ndoa, unazungumzia mkataba ama makubaliano ya watu wawili, mwanamke na mwanamume, ya kukubali kuishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika kuizungumzia nafasi ya mume, mimi leo nitawakumbusheni baba zangu na kaka zangu mambo manne tu. Jambo la kwanza ni kujielimisha kuhusu ndoa na yanayotuwajibikia kama waume katika ndoa. Jambo la pili ni kuchagua mwenza aliyekuwa sahihi na mwema. Jambo la tatu, kuifahamu nafasi yako kama wewe ni kawamu katika ndoa. Na jambo la nne ni kumpenda yule mke wako vile alivyo. Mara nyingi tunapotaka kuingia kwenye ibada hii ya ndoa, wazazi huwa wanachukua jukumu na juhudi ya kusema kijana wangu ama binti yangu anataka kuingia kwenye ndoa, basi anapaswa kuelimishwa. Lakini jambo hili mimi kwa uzoefu wangu nimeliona upande wenu wanaume mmelichukulia kwa uzito mdogo sana. Kwa mfano kaka zangu anakuja kwa madada, nataka kuoa, nataka kumuoa fulani. Sasa mimi kama dada huwa nawapaga mtihani mdogo tu, huwa nawauliza maswali magumu yanayohusiana na nini? Na ndoa. Majibu yao yanakuwa ni hamna kitu kabisa. Kwa nawaambia nyinyi ndoa mnataka kuingia lakini hamuijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam, cha kwanza alimfundisha wa'allama Adama al-asmaa kullaha, alimfundisha Adam majina ya kila kitu. Ina maana awali ya kila kitu ni kujielimisha. Kama huwezi kuswali bila kuijua swala, Bila kujua nguzo za swala, bila kujua sunna zake, bila kujua udhu na uchukuaji, vipi ibada kubwa ya ndoa uingie ukisema wewe unajua tu bila ya kufanya juhudi ya kujielimisha? Kuwa mume hasa maana yake ni nini? Yaani ili wewe unaitwa mume, mume hasa ni nani? Ni ipi nafasi yako wewe kama mume kwa mke? Matokeo yake sasa, kwa sababu elimu haipo, nafasi zetu tunakuwa hatuzijui, matokeo yake ndoa zinakosa utulivu. Lakini ndoa zimekuwa zinavunjika sana, especially ndoa za vijana wetu hawa wa sasa, ambao mimi naziita au nawaita vijana wa .com. Wao kila kitu wanakijua kupitia nini? Kupitia mtandao, na ni wajuaji kupita kiasi, kwa sababu nyinyi ndo mmepewa na Allah dhamana ya kutuongoza sisi. Sasa kiongozi ukiwa hujajielimisha, hujui vizuri, ukikutana na mwanamke mjuaji atakupelekesha na kukuburuza. Lakini jambo la pili nimesema ni kuchagua mwenza mwema. Unapoingia kwenye swala la kuchagua mke, jambo la msingi la mwanzo, usijitazame wewe, kitazame kizazi. Mimi nataka mwanamke aliye hivi, mimi nataka mwanamke mwenye shepu ya aina hii. Shepu haina uhusiano na yale maisha yenyewe. Ni mzuri, hamjui Mwenyezi Mungu, anakuwa kikwazo namba moja kwako wewe mwenyewe, lakini anakuja kuwa mama mbaya kwa watoto wako. Tunkahul mar'a bi arba'i, anaolewa mwanamke kwa mambo manne: lijamaliha, kwa uzuri wake, walinasabiha, na kwa nasaba yake, walimaliha, na kwa mali yake, walidiniha, na kwa dini yake. Alipofika hapo Mtume alitulia kidogo, kisha akatia tauqid, fadhfar bidhati din tarbati yadak, mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako hii itakuwa imeshika mahala ndipo. Ndoa nyingine ziko ICU, nyingine zimeshakufa kabisa, zinasubiri kufungwa sanda zikazikwa. Shida namba moja ipo kwenye chaguo. Msifanye makosa kwenye uchaguzi wa mke. Ukifanya makosa kwenye uchaguzi wa mke, umeyafanyia makosa maisha yako. Ndo utakutana na wale wanawake, wewe umeingia ndani ya nyumba, umevurugwa, anakwambia ehe, vipi kulikoni? Mbona nijia hivyo na uso mrefu? Unaambia leo nimepata mtihani. Pata mtihani gani? Leo nimeibiwa bwana simu yangu. Anakucheka, he he he. Umeingizwa bongo Dar es Salaam. Yaani badala ya kuwa sababu ya kuwa faraja, anakuwa sababu ya kukuongezea nini? Machungu. Lakini kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke ulikosea kwenye kuchagua, umechagua chaguo lisilokuwa sahihi, hafahamu yeye ni ipi nafasi yake kama mke ndani ya nyumba. Lakini jambo la tatu ni kuijua nafasi yako kuwa wewe ni kiongozi, ni qawwam. Arrijal qawwamuna ala nisa, mwanamume ni msimamizi wa mwanamke. Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd, kwa sababu yeye Allah amewafadhilisha baadhi yetu kwa wengine. Mwenyezi Mungu amekufadhilisha wewe mwanamume dhidi ya mwanamke. Mwenyezi Mungu amekufanya wewe kuwa ndio kiongozi wa kusimamia majambo yote. Mwenyezi Mungu amekufanya wewe ndo uwe dira ya kuyaweka mambo yote sawa sawa. Leo hii unaweza kumkuta mume, mke wake ni mfanyakazi, Hajui hata anapofanyia kazi, hajui anafanya kazi gani, hajui mazingira ya kazi yake yakoje. Hujasimama kwenye nafasi yako. Na wahusieni na nawaombeni, simameni kwenye nafasi zenu. Nyumba zinayumba sana. Nyumba zinayumba kwa sababu kiongozi hajasimama kwenye nafasi yake. Mkiwaachia wanawake kushika uongozi wa nyumba, hiyo nyumba imeangamia. Sababu Mwenyezi Mungu hajamtawalisha mwanamke kuwa kiongozi, kwa sababu anamfahamu kwamba mwanamke ni dhaifu, hawezi kusimama kwenye nafasi hiyo. Ndiyo maana nafasi hiyo akakupa wewe. Mwanamke ana majukumu yake na wajibu wake aliopewa na Allah Subhana wa Ta'ala, lakini wajibu wa uongozi na kusimamia mamlaka ya nyumba na mamlaka mazima ya jamii ni wajibu wako wewe mwanamume. Shikeni nafasi yenu, simameni kwenye nafasi yenu, jamii itakaa sawa, kwa sababu jamii inaanzia kwenye nini? Kwenye nyumba. Nyumba moja moja zikitengamaa, ndio mtaa unafanyaje? Unatengamaa. Ukitengamana mtaa na kata nayo inatengamaa, ndipo na wilaya itatengamaa, ndipo na mkoa utatengamaa, ndipo na nchi itatengamaa, na ndipo dunia nzima itatengamaa. Leo mambo hayako sawa na hayaendi sawa sababu mmemwachia uongozi ambaye hajapewa huo uongozi na Allah Subhana wa Ta'ala, na hauwezi. Kwa tunavurunda kwa sababu wenye nafasi yenu hamjakaa kwenye nafasi yenu, mmewaachia nafasi hiyo wanawake. Kwa maangamizi kutokea, it's obvious. Lakini jambo la nne na la mwisho, kumpenda yule mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia ndoa katika surati Rum, sura ya 30 aya ya 21, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake Mwenyezi Mungu za kuonyesha yupo ni kuwaumbieni nyinyi waume wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Mwanamke ameumbwa na Allah ili awe sakina kwenu nyinyi, ili awe sababu ya utulivu kwenu. Lakini tuwaulizeni, huo utulivu upo? Je, nyumba zina sakina? Kiuhalisia haupo. Au nasema uongo jamani? Kwa nini sakina haipo? Sababu hao wanawake wenyewe hawajielewi kwamba wao ni nini? Ni sakina, kwamba wao ni utulivu wa nani? Wa waume zao. Sasa utulivu ama sakina, Mwenyezi Mungu ameiambatanisha na mambo mawili, mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Utulivu hauwezi kupatikana kama mawadda wa rahma hayapo. Ili uweze kumtuliza, kwa mfano nikizungumzia sisi wanawake, ili uweze kumtuliza huyo mwanaume ni lazima kwanza umpende. Usipompenda huwezi kumtuliza, kwa sababu ukimpenda utaishughulisha akili yako kuona nafanya nini ili kumfurahisha mume wangu.
Mapenzi ndio yanayofanya yale mazuri mazuri yawepo, lakini yanapokuwa hayapo mapenzi tena ya kweli, kuna vile vimapenzi vya kudanganyana. Ukimletea kitu anakuonyesha mapenzi, usipomletea habari na wewe hana. Dalili kwamba hapa mapenzi ya kweli hayapo. Sasa hili hawa wanawake wanapaswa kuwapenda waume zao, lakini na nyinyi wanaume, katika jambo muhimu la kuweza kuimarisha ndoa zenu ni kuwapenda hawa wanawake, tena kuwapenda vile walivyo. Wanawake ni wadhaifu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kawasifu kwamba wanawake wana nini? Wana vitimbi. Inna kaida hunna adhim, kika vitimbi vyao wanawake ni nini? Ni vikubwa. Pamoja na vitimbi vyao, pamoja na madhaifu yao, pamoja na yani hizo hali zote ambazo Mola wao amewaumba, ni wajibu wenu nyinyi wanaume kuwapenda hawa wanawake. Katika kuwapenda hawa wanawake, basi wafanyieni mambo mazuri mazuri. Wanawake sisi huwa tunadanganyika na vitu vidogo vidogo. Katika mambo yanajenga mapenzi, yanaonyesha kwamba mume wangu ananipenda, kimojawapo ni kuwapelekea zawadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tahadun tahabun, peaneni zawadi mtapendana. Jengeni utamaduni wa kuwapelekea zawadi. Na zawadi sio lazima kiwe kitu kikubwa, hata vitu vidogo. Wanawake wanalalamika kwamba mnawafanya kuna mambo wanayaacha kuyafanya kwa sababu wakiyafanya nyinyi hamuonyeshi kama mmefanyiwa chochote. Anajipamba, hata kumwambia tu mke wangu umependeza inawashinda. Wanawake wanapenda kusifiwa. Wanawake wanapenda kuwe nyinyi wanaume wanapowafanyieni mambo muonyeshe appreciation, yani mjali kile alichofanya nini, alichokifanya. Amepika chakula, amekutengea, basi unaona vibaya hata kumwambia mke wangu asante kwa chakula, chakula kitamu. Ukimwambia cha leo kitamu, kesho ataongeza ufundi na ujuzi, kwa sababu hizo ni katika tabia ndogo ndogo za wanawake ambazo wanazipenda. Kwa na wahusieni, tuwapende wanawake na tuwapende vile walivyo. Tukitafuta kuwabadilisha tutapata shida. Yale madhaifu yake tufanye nini? Tuyavumilie. Tuseme kwamba huyu ni mwanamke, ni kiumbe dhaifu, na Allah mwenyewe anamsifu kwamba amemuumba akiwa dhaifu. Lakini mwisho naomba niwahusie, mara nyingi huwa tunakuwa na darasa na wanawake. Mimi darasa zangu ni za wanawake. Naomba mnaposikia taarifa za darasa hizi, wahimizeni wake zenu kuhudhuria. Akijielimisha, nafuu zitapatikana ndani ya nini? Ndani ya majumba, kwa sababu wengi ni wachache katika ilmu, hususan elimu zinahususiana na ibada yetu hii adhimu ya ndoa. Kwa haya machache naomba niishie hapo. Wa ila huna yakfi an yufikakum ala kulli khair, ana wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.